Miongoni mwa changamoto za elimu ya msingi nchini ni wanafunzi kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hali hiyo imedhihirika wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambapo wanafunzi wamefikia hadi kumaliza darasa la saba wakiwa hawajui kusoma wala kuandika. Hata hivyo, sasa walimu katika baadhi ya shule wamepata mbinu mpya za kufundisha watoto kumudu kusoma na kuandika kwa kubaini wanafunzi wenye tatizo hilo na kisha kuwatenga katika makundi kulingana na ukubwa wa matatizo yao. Mbinu hizo zinazotekelezwa katika mradi wa Tujifunze wa taasisi ya Uwezo unawaelekeza wanafunzi kujifunza kusoma silabi. Wakifafanua zaidi kuhusu mbinu hizo, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Abdalla Ausi, ni mwalimu wa Jifunze shule ya msingi Matika. Shuleni kwetu tulianza na wanafunzi 75 ambao walikuwa na changamoto ya silabi, maneno na haya. Tunashukuru mpaka leo tumeweza kuwasaidia wanafunzi 62 ambao wameweza kufuzu kwenye makundi hayo matatu, na wenye changamoto ambao wamebaki ni wanafunzi 13.
Kwa jina naitwa Mwalimu John Andreas Mbungano, mwalimu wa shule ya msingi Matika, ambaye ni mwalimu wa Jifunze. Ambazo kama mwenzangu alivyotangulia kwamba tulikuwa na wanafunzi 75, kwa bahati nzuri wamejifunza wengine na tumebakia na wanafunzi 13. Kwa hivyo bado changamoto zaidi kubwa ni kwa wale wenye silabi. Hao ndio bado tunaendelea nao, kama Mungu akitujalia basi, kwa sababu tumeshajiandaa. Kuanzia sasa hivi kila baada ya wiki moja, kila Ijumaa tutakuwa tunawasaidia hao ambao wenye changamoto hizo.
Naitwa Esther Oscar Kayombo. Nilikuwa siwezi kutamka maneno.
Sasa hivi unaweza?
T.
Soma haya maneno. Soma.
Vazi, fedha, pera, nesi, kuni, soda, embe, lia, jiwe, soko.
Simama vizuri.
Luka Mtweve. Nilikuwa nashindwa kuyatamka maneno vizuri.
Sasa hivi unaweza? Hebu soma.
Bati ni mtenge. Bati mtenge wa bufunga. Yumba yumbana yumbana na ne.
Bonaventura Mlowo.
Rudia.
Bonaventura Mlowo. A. Bata ni ndege wa kufuga nyumbani. Nyumbani kwetu tunafuga bata wengi. Mara nyingi hupenda kula pumba. Wakati wote huelea na kucheza majini.